Kata Msaranga ilikuwa imechanganyika na kata ya Ng'ambo, lakini baada ya kubadilisha nani tubatenganishwa, yani ile miradi mizuri yote ya sekondari, shule ya msingi na nani vyote vilibaki kata ya Ng'ambo. Kata Msaranga ikawa haina chochote, lakini Mungu mwema, Mama Samia alituletea hela, tumeweza kujenga shule ya sekondari inaitwa Msandaka Sekondari. Shule hii imegharimu karibu shilingi milioni 700 na mpaka imekamilika, na wanafunzi wali Januari waliingia madarasani wanasoma. Hii imetupunguzia wazazi wa pande zote mbili hapa, yani kwa maana wanaokaa Msaranga na wanaokaa kata ya Moshi, yani Moshi vijijini. Wanafunzi wao walikuwa wanaenda kilomita karibu 4 mpaka 5 kwenda shule kutafuta shule. Bado mimi naendelea kumsifu Mama Samia kwa sababu bado ametuletea hela za kujenga nyumba ya walimu ya kuishi kwa maana 2 in 1 kwa gharama shilingi milioni 90. Na sasa hivi tena tumepewa tena hela kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kulala na wanafunzi kwa shilingi milioni 150 na ujenzi huo unaanza.
Shule hii mwaka 2021 mwishoni ilipokea shilingi milioni 470 kutoka serikali kuu na baadaye tukapata shilingi milioni 150 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa Moshi kwa ujenzi wa shule hii. Shule hii tumefanikiwa kujenga jengo la utawala moja, tumejenga maabara tatu kwa maana ya maabara ya physics, chemistry na biology. Tumejenga vyumba 8 vya madarasa ambavyo vinaweza kuchukua mikondo miwili miwili kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini pia tumejenga jengo moja kwa ajili ya kompyuta lab au ICT pamoja na library. Pia tumejenga minara miwili ya maji na matenki yake, na kila tenki lina ujazo wa lita 10,000 10,000. Kwa hali ya maji sio mbaya, tukiwa na maji katika matenki hayo tuna uhakika kabisa maji hatupati shida. Lakini pia tumejenga vyoo kwa ajili ya wasichana na wavulana ambavyo vina matundu 18 jumla pamoja na urino. Mpaka sasa hivi tumepokea wanafunzi 70 wa kidato cha kwanza ambao tumewasajili Januari. Tunategemea mwaka kesho tutapokea wanafunzi zaidi wa kidato cha pili. Tunashukuru sana serikali hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozichukua kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata hii elimu ya sekondari ambayo sasa hivi tunaichukulia kwamba ni elimu ya msingi. Na sasa hivi katika kata yetu wanafunzi wote ambao wana sifa ya kuingia shuleni, hakuna mwanafunzi tena ambaye anashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya umbali, kwa sababu shule hii imeletwa karibu na kwao na wanafanya vizuri. Lengo letu sisi kama walimu ni kuhakikisha kwamba tuna hizi juhudi ambazo zinatekelezwa na serikali, na sisi kwa upande wetu tutajitahidi sana kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu iliyokusudiwa ili kusudi waweze kufikia ndoto zao za maisha.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ningependa kumshukuru Rais wetu, Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii. Imetupunguzia changamoto ya kutembea kwa umbali mrefu ili kuja kupata elimu ya sekondari.
Kwa majina naitwa Triza Magnus Meira, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Msandaka Sekondari. Ningependa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya uhaba wa shule, tulikuwa tunasomea mbali na tulikuwa tunapata changamoto barabarani. Sasa tunamshukuru sababu ametujengea majengo ambayo ni mazuri, ambayo yanatupa uelewa kujifunza vizuri. Tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea majengo ya sekondari yetu.